Na mimi natambua kwamba tuna uhaba au tuna upungufu kuanzia miundombinu, ofisi zetu hazifanani na chama chetu. Kwa hiyo swala la ofisi, swala la vitendea kazi, swala la maslahi ya watu wetu wanaofanya kazi, swala la tuseme vyombo vya usafiri, yote haya yanataka mkakati mpya. Hatuwezi kwenda vile vile. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwenye chama na jumuiya zetu. Sasa bahati nzuri pa kuanzia tunapo, kwa sababu chama kina rasilimali zake, ni jinsi gani ya kuzitumia vizuri zaidi. Nadhani hilo ndio challenge iliyo kwetu sote kama viongozi. Tunafanyaje kutumia rasilimali tulizonazo vizuri zaidi? Maanake wakati mwingine tunakuwa tuna rasilimali ambazo hazijatumika bado. Wataalamu wa uchumi wanasema una asset ambazo ni dead asset. Sasa lazima tuzigeuze ziwe rasilimali zinazozalisha ili haya mambo yafanyike. Haya yote yanataka fedha. Na kwa maana hiyo mimi mawazo yangu niliyokuwa nayo ni kwamba kwanza tu identify assets zetu, halafu tuzipangie mkakati mzuri wa kuzalisha kutokana na hizo asset tulizokuwa nazo. Na hili linawezekana. Linawezekana kwa sababu naamini kwamba si lazima kila kitu tufanye wenyewe. Kuna watu ambao wanaweza tukashirikiana nao. Unajua kwenye uchumi unaweza ukafanya uchumi wa kukopa, ukafanya uchumi wa kushirikiana na sekta binafsi. Kuna njia kadhaa ambazo tutatizama ipi inatufaa zaidi ili tuende nayo tuweze kupata rasilimali ya kuendesha chama chetu na jumuiya zake. Kwa hivyo mimi ninafarijika kwamba mawazo yenu na mawazo yangu yanafanana. Na kwa maana hiyo tukisha settle tutaanza kuja tuzungumze. Tunaanzaje, tunakwendaje, tunamshirikisha nani? Lakini ni matarajio yangu kwamba tutaweza kufanikisha haya yote ambayo tunatamani tuyaone. Kwa hivyo mimi nikupeni kauli yangu kwamba niko pamoja nanyi. Tutajitahidi kufanya kadri itakavyowezekana ili tuweze kujenga uchumi wa chama na jumuiya zake.